Sasa I think tulisema leo tumekuja kusoma maneno ya canopy na mpaka hiyo masomo mengine. So kwa hivyo wakati mtaniruhusu niite mwalimu wetu, lakini tulisema sisi wote ni walimu. Kwa hiyo tukubalize akae hapa naongea naongea, nyinyi amuulize maswali, amuongei. Sasa wacha tuseme ile tunaita interactive, ndio sisi wote tuweze kusoma na kunufaika na hii masomo. So kawaida hata tukienda kwa shule huwa tunaanza na theory. Tukishaanza theory ndio tunafanya nini? Practical. Kwa sababu practical hiyo ndio utasahau. Sana sana ile kitu unafanya na mikono yako kawaida huwa mtu asahau. Kwa sasa tutaanza na theory kidogo, alafu ndio sasa tuteremke tufanye practical. I think ataamka atajitambulisha yeye mwenyewe, lakini kabla ajitambulishe ningeita ndugu yangu, lakini naona yuko simu. Ningeita ndugu yangu akuje pia atusalimie. Yaani ndugu yangu na pia yeye ni mtu pia wa kilimo, amefanya kazi ya kilimo miaka mingi, kwa hivyo pia yuko na maarifa ya kilimo miaka mingi. Na mkulima pia mwenzangu yuko pale pia, naye anaitwa Benson, pia naye atusalimie, huwa tunalipa pamoja. Wasalimia tu. Na sasa ndio tu mwalimu naye ndio akuje aanze masomo.
Wageni waheshimiwa, wenyeji hapa, wale ambao wametushika wageni, madirectors wale ambao wako hapa, habari zenu? Nimeshukuru sana kuja hapa kuongea na kusimama mbele zenu. Mimi naitwa Simon Ndegwa, nimetoka hiyo pande ya Kiambu Thika, na tumekuja kuongea kwa wakubwa wa wakulima wa kahawa. Nimeshukuru sana kwa sababu ya kupata hiyo nafasi na hasa kuona vile ambavyo tumejitolea kuja kuelewa. Nimesikiliza watu wa Makiuni karibu na nyumbani, vile ambavyo tumekuja kuelewa mambo ya kahawa na hasa mambo ya canopy management kwa leo. Kwa hivyo nitawaomba tuwe pamoja kwa hapa, tutaongea kwa kifupi, alafu ni matarajio yetu ya kwamba kule kwa shamba tutafanya practical, si ndio? Asanteni sana, asanteni sana, nimeshukuru sana, nimeshukuru sana. Nimeona mtu ametoka pande ile ya juzi nilikuwa kule Kabarnet kuona vile hiyo kahawa inaendelea na mnalima vizuri sana. Asante sana. Hiyo kujitolea ni kitu ya maana sana. So nimesema mimi ni Simon Ndegwa na hasa mimi ni shahidi. Mimi ni mwokovu. Niko kwerago. Mimi ni shahidi wa wokovu wa Yesu Kristo. Kwa hivyo nikilima ama nikifanya hapa kwa kuongelesha, pia pati yangu ni mambo ya mahubiri, si ndio? Kwa hivyo hiyo yote tunashika pamoja. Asanteni sana. Sasa nimekuwa nikisikiliza ndugu yangu hapa, tumekuwa naye kwa mambo kadhaa na mahali kwingi, Coffee Directorate, na nimeona nimekuwa nafuatilia vile ambavyo wamekuwa akituelezea kuhusu mti ya kahawa. Kwa kifupi, ningeomba kama dakika 5, kama vile ndugu yetu ametueleza hapa, niweze kuguzia ni kwa nini leo my brother Mr. Kamau hatujaongea kuhusu makadamia. Makadamia najua iko karibu kufunguliwa hapa, si ni kweli? Hatujaongea kuhusu hash makrofia, si ndio? Najua hapa inakuzwa kwa wingi. Hatujaongea kuhusu nini nyingine? Ni tunakuza area hii maembe. Maembe kule Kakuzi. Hatujaongea kuhusu mandizi, si ndio? Ni kwa sababu ule mti wenye tunaongea kuhusu, mti wa kahawa, ndio mti peke yake katika sheria zile ambazo serikali wametupatia ambayo iko na Act of Parliament. Ni ule mti yenye inakuwa regulated na Act of Parliament. Ndio maana serikali ya ugatuzi, serikali kubwa yote inakuja kuangalia, na tumeambiwa mikakati yote ile ambayo inafanya serikali ishikilie ule mti. It is the only crop katika nchi yetu ile ambayo kwa saa hii inakuwa inaelekezwa na taratibu za bunge, si ni kweli? Asante sana. Ningependa kukueleza kidogo hii kahawa, na nimekuja hapa ili tufanye canopy management, na mtanikubalia wakati mwingine nikiongea nakuja huko, kahawa ni nini? Hii kahawa yenye imefanya tutoke huko, marafiki zangu wa kutoka Makiu na Baringo na kule kwingine, na sisi watu wa hapa, what is coffee? Kahawa nini? Tuelewe hiyo kahawa. Sasa hapa, na nimeshukuru sana kwa sababu tumepewa mwelekeo ya kwamba tuko katika Gachiku Estate, si ndio? Ama Gachiku area. Na nimejua, nimeshukuru sababu nimeelewa leo Gachiku ni yeye area, si ndio? Hata mimi sijui kama ni Mugashiko ama ni hiyo nitaelezewa kidogo na wazee. Si ni kweli? Katika kahawa tukiona hata kama tumekuja kufanya pruning, na ndio tutafanya katika kule mti, tunaona ya kwamba mti ya kahawa, kahawa ni mti as a plant, ni mti ambayo ule mti sisi tumekaa katika kule coffee research kwa muda, ni mti wenye inaweza kuwa hata mti mkubwa hata kushinda hii. Ni vile hiyo mti umezalishanwa mpaka ikakuwa ile ambayo ni mti yenye tunaweza lima sisi na itupatie mazao, si ndio? Ile tunaita inbreeding, si ni kweli? Tunachukua varieties mingi za kahawa mpaka tunakuja na ule mti wenye tunaita tukaita shrub. Kwa hivyo ile mti yenye tunaongelesha kwa saa hii ambayo iko katika hiyo group ya kahawa. Kahawa ni miti mingi, ni miti kama tuko na miti kama 25 ambayo tunaweza ita kahawa. Lakini tunaongelea mti wenye wa klasi inaitwa kafea. Kafea, hiyo ndio klasi ya mti, si ndio? Ule ambao unatoa kahawa ile ambayo inatoa uzito wa chakula, kile ambayo tunaita stimulating na iko na value ya chakula, kafea. Katika kafea ziko mara mbili, zile ambazo zimefanywa commercialization. Tuko na kafea arabica, si ndio? Nimesema ni mti wenye uko kwa klasi inaitwa kafea. Hiyo ni klasi mingi, si ndio? Ni kama vile tunaweza sema nyasi. Nyasi ni general term, hata ngano ni nyasi, hata rice ni nyasi, hata mahindi ni nyasi. Sasa hii kafea sana sana sisi hapa tunashughulika na kitu tunaita kafea arabica, si ndio? Pia tukienda pande ya Western na pande ya kule tukiingia upande wa Tanzania tutapata mti mwingine, na Uganda pia kule Rwenzori inaitwa Coffea robusta, si ndio? Sisi hapa tunashughulika na hiyo kafea arabica kwa sababu ndio inatoa ile uzito wenye unatakikana katika kahawa kwa wingi. Kahawa ambayo inaitwa Coffea robusta inatoa kile tunaita instant coffee, si ndio kweli? Katika ule mti ni kwa nini serikali ikakuja ikaweka hiyo mikakati yote? Kwa sababu kahawa ni chakula, si ni kweli? Kwa binadamu kahawa ni chakula. Na ni chakula ya namna gani? Kahawa iko na uzito ule ambao tunaita ni protein. Kahawa iko na protein. Ako wapi yule mkubwa wa Kiaragana? Wakati kahawa tunasema kahawa iwekwe vizuri ili wakati inakauka isioze kule ndani, si ndio? Wale ambao tunaweka ile parchment, ni kweli kweli? Hiyo parchment ikikosa kukauka vizuri wakati kahawa iko kwa green stage to medium stage, hapo hiyo kahawa inaharibika kule ndani. Kale ka kitu kenye kanatoa uhai wa kahawa kanapendwa sana kukuliwa na wadudu wale tunaita Hypothenemus hempei. Sitaki tuingie huko ndani sana. Wanaenda kukula, unaona mahindi. Mahindi kama inakuliwa na panya, anakula nini? Hako kakitu hako, si ndio? Hako kakitu kwa sababu kahawa ni bean, si ni twin bean. Ile kitu inatoa uhai hapo ndani. Kuna ile kitu ambayo itakuwa plumule wakati unaenda kupanda na ikuwe radical. Moja itakuwa itoe matawi wakati unaotesha, ingine itoe nini? Ndizi. Itoe ndizi. Uzito wa ule uwezo wa kufanya hivyo ni protein. Na ndiposa kwa sababu Mungu ni wa ajabu, wale wadudu wenye hawakusoma wanajua mahali chakula iko, si ndio? Mahindi tunatoa ile kitu, tunaenda kutengeneza chakula ya, na sisi tunakula hii ingi. Si ni sawa sawa? Kwa hivyo kahawa iko na na ni kitu ya maana sana. Na wale ambao wanafanya ile drying mistakes za kahawa, tunasema kahawa inashikwa na kitu tunaita okra. Mahindi inashikwa na afra, kahawa ni okra toxin.
Ochratoxin inatoka kwa sababu hiyo protein kama ile iko kwa samaki ndio inao. Unaona mahali protein inaingia kwa kahawa. That is why it is very very important. Na wale ambao tuko hapa wananunua kahawa wanajua ile kitu tunaita, na ndugu wetu anatueleza, inaitwa black bean. Black bean ile ambayo inatoka wakati kahawa unaacha pale kwa ile pulping station, hiyo ambayo inaoza hapo, kama mtu haoshi vizuri, ile inabaki hapo ili uoshe kahawa ya kesho inakuwa ni black bean, si ndio? Mzungu kule kwa quality analysis anaandika black bean, black bean. Na unaona black bean haiwezi ingia katika scar market. Kwa nini? Kwa sababu ukiingia katika masomo, hiyo tunasema black bean ni hiyo kitu iko ndani imeoza. Na ikioza kwa ndani tunajua wakati toxins zinaoza ni ugonjwa gani inatukaribia? Sawa sawa. So when those toxins inakuwa mingi kwa kahawa inakuwa ni cancerous. That is why coffee it is very very special. Unaona? Hiyo ni mambo ya pro. Tuko na swali hapo kwa protein ya kahawa. Kahawa kama chakula. Kahawa basi iko na kitu tunaita caffeine. Caffeine ni ile ukikunywa unasikia unatoa jasho. Si ndio? Na hiyo tunasema hii kahawa ukikunywa urari sawa sawa, hakuna shida. But caffeine, wale ambao tumeingia katika pharmaceuticals, zile dawa mingi ambazo zinatengenezwa zinafanya damu ichemuke ama dawa iweze kupelekwa katika mishipa kwa haraka. Unaona imeandikwa iko na caffeine. Ndio maana unaambiwa hiyo dawa usikunywe na uendeshe gari, si ndio? So kahawa ni kitu ya that is why the whole world inashikilia kuangalia kahawa. Na ni vizuri mkaelewa ya kwamba among the commercial, among the traded commodities za dunia, kahawa ni ya pili kutoka mafuta, si ndio? Haya, hiyo ni caffeine. Ile ingine ni ile tunaita fatty acids and glycerols. Hizo fatty acids wale watu wenye tumepitia kwa class ya cupping, kama class 3, hizo mambo tutaongea kwa ndani, na tumekuja kufanya pruning, si ndio? Kuna vitu ambazo ni za maana sana kwa mwili, tunaziita glycerols, yeah? Kwa hivyo kahawa iko na hizo acids zile zinasaidia mwili. Kahawa kama chakula. Kahawa nayo ni vitu vingine tunaita antioxidant. Antioxidant, si ndio? Kila asubuhi tunaambiwa tukunywe maji kabla tumeamka. Ukikunywa kahawa, na kitambo tulikuwa tunaambiwa, hiyo sauti yangu inasikika? Nimeingia katika level ya kuhubiri. Haya, tulikuwa tunaambiwa ati ukikunywa kahawa itafanya ugonjeke, si ndio? Kule Ethiopia kuna mtu amegonjeka, na wao kahawa, watu wa Meru wamegonjeka, na asubuhi wapigiwe makofi kama asubuhi wanakunywa kahawa, si ndio? Kahawa ni antioxidant. Ile kitu inafanya ukunywe maji kabla ya kukula very early in the morning, ili zile toxic zilikuwa zimeaccumulate wakati ulikula sapa yako, mwili iweze kuoshwa. Kahawa iko na hizo elements za antioxidant, si ndio? Mnaona kahawa ni kitu ya maana. Very good. And that is why ni kitu yenye inashikika. Ni vile sisi Kenya tunakuza kahawa kidogo. Sawa? The whole of Latin America, British Columbia, Malaysia, Venezuela, huko kote ni kahawa. Saa hizi tumeshindwa mpaka na Kagame. Sorry, kuna niko on air. Pole, eh? Sasa kahawa sisi ni kulena tu, sisi tunapigwa na siasa. We are very good in politics, but we are a little bit shy in implementing the actuals. Si ni kweli? So today ndio nashukuru Gachiku, tumekuja ku-implement the actuals. Si ni kweli? Very good. Katika commerce ama hali ya biashara tunasema kahawa it is the most second traded commodity in the world from oil, si ndio? Na ya tatu, homework, tutaongea tukirudi kutoka kwa shamba, eh? Tukasema kahawa tumeguzia inatumika katika pharmaceuticals. Kahawa tunafanya ile tunaita local value addition. Kuna ile kama ni ile husk, wacha tuanze na ile makore, that's red husk, eh? That red skin, we call it the mesocarp from science, si ndio? Hiyo mesocarp Makore ile tunatupa na huko ili situletee kunuka. Ni kweli? Eh? Hiyo I think my fellow people from the university and the ministry will support me this. Wanafanya mambo yote kwa sababu there is a lot of things you can do with that pulp when it is very late. Si ni sawa sawa? Hiyo tunaita value addition. Sijafika kuweka bolea. Mimi nasema wakati umeisaga, wakati hiyo acidity iko very juu. Si ndio? Kuna vijana wanajaribu kama wanaweza weka brew, mliulizwa ni brew gani? Hiyo mambo sasa yote. Si ni kweli? Then hiyo makore, kuna watu katika Kiambu wanaikausha hiyo mesocarp, the red thing, inakaushwa vizuri, inaoshwa vizuri, inakuwa ni chakula mzuri sana ya mbuzi. Sawa sawa? Na inakula inatoa maziwa kabisa. I'm talking about the red thing in local value addition. Si ni sawa? Wacha sasa nisigusie kuhusu ile ka skin, ka husk. Ako ka husk, mnajua ndio kanatengeneza charcoal, ndio kanaweza tutengenezea ma chipboards, si ndio? Coffee is very good and it is very commercialized kama kahawa. Wacha sasa tutoke hapo, tuseme tuingie sasa katika klasi ya leo, si ndio? Hiyo ingine ni mahali kahawa ina. Yes sir.
Thank you.
Thank you.
Nilikuwa nataka kuongezea hapo.
Yes sir.
Umesema inakuwa ikikaushwa inakuwa chakula ya mbuzi. Katosi ikikaushwa vizuri inatengeneza kitu inaitwa kaskara, tunaikunywa.
Makore.
Yes.
Hebu simama juu tu ndugu yetu atueleze na tumpigieni makofi.
Habari yenu?
Tumesema tusome pamoja eh?
Mimi naitwa Ireri kutoka huko Kirinyaga East, Ngariama. Mimi ni mkulima wa kahawa lakini napenda vitu za kahawa. Ameguzia mambo mingi lakini nikaona kuna kitu ameskip. Ukiosha kahawa kabla upulp, hiyo red ukaushe vizuri vizuri, huwa inatengeneza kitu inaitwa kaskara. Na duniani saa hii ni one of the things which part of value addition. Saa ile unataka kukunywa kahawa, unaweka maji moto, unaweka hiyo makore, unakaa dakika 3 4, unakunywa nini? Coffee tea, na ndio inaitwa kaskara. Kaskara. Very nice one. Inawaja kama wine.
Yeah, why, yeah. Asante, asante. Ndio maana tunahitajiana tukitoka huko kusheha. Kusheha. My friend from the Rift Valley, kusheha ni kuprune. Tukitoka kusheha, tutakuja hapa hiyo mambo tuifanye. Ndio at least lakini hapo kwa kawaida. Mimi nitataka nijue hapo uniingize vizuri, si ndio? Si ndio? Unajua labda ile ya sacrament. Ah, sawa sawa, asante. Asante, asante. Thank you so much. Ndio maana tumekuja ili na tukue interactive, si ndio? Very good. Ili masomo yetu ikue. Asante sana. Thank you for your input. Sasa mwisho kuna ile geological au topographical aspects ambazo tunashughulika katika habari ya kahawa. Hiyo ni kumaanisha kahawa inakuzwa wapi? Kwa nini kahawa iko Kirinyaga, haiko Kitui? Katika Kirinyaga inakuzwa wapi? Kwa nini inakuzwa? Hiyo mambo mengine tutaguzia, si ndio? Na wakati nilikuwa nasikia watu wakipeana ile matarajio, kwa sababu sasa tunaingia katika the actual canopy. Oh, very good. Very good. Wakati nimesikia watu wakipeana zile hoja ambazo labda tunatarajia kwa leo, nimezianakili hapa kidogo na nikafurahi sana kwa sababu kuna mtu anataka ajue the whole spectrum ya kahawa kuanzia kupanda mpaka kuvuna mpaka, hebu niambie hiyo kitu, kaskara, si ndio? That will be our keyword today, kaskara mpaka hapo, si ndio? Hebu niambie hiyo makore inanuka hadi sasa ndio pale kwa ile kakitu kinawekwa half kale ka grass kana break haraka. Utatueleza hiyo mzuri. Thank you, you must get time for that. Kahawa, especially in kumanage kahawa, either ni kwa big estate ama ni kwa small estate, na mahali hapo ndipo tuko, inaguzia mambo manne ya maana, na nitataja tu ili niingie katika kusheha. Kitu cha kwanza ni establishment. Esther, hiyo ni masomo tutakuja tusome the whole day tukisaidiwa na hawa marafiki zangu. What is establishment? Ili tujue kahawa imetoa wapi, umetayarisha mashamba lini, hiyo mashimo umetayarisha nini, how have you done your media, si ndio? Hiyo ni a whole lesson. Establishment. Ile kitu ingine tutaona katika kahawa, tutaona kitu tunaita identification and management of crop pest and diseases. Sawa? Mimi hata naweza nikakuachia management, but nitakuja kwa identification ili ujinasue katika mitego ama katika biashara za watu wale chukua hii dawa, chukua hii dawa. Lazima tujue ni midudu gani inatoka, inazaa wakati gani, si ndio? Na ni mdudu gani ina affect kahawa yako wakati gani. Ukielewa hivyo ndo ukienda kwa duka hautaambiwa acha kutumia hii, tumia hii. Si ni kweli? Yangu hasa Mr. Kamau itakuwa ni identification of crop pest and diseases, si ndio? Management tutafanya kwa pamoja. Ni sawa? Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu na ndio limetuleta hapa, niyo tunaita canopy management. Hiyo tutaingia. Jambo la nne ndio tunaita coffee processing and hiyo ni production. Coffee processing. Tukuje na managers na hiyo ni kitu kingine, si ndio? Kwa hivyo ndugu yangu utanikubalia leo tu niguse moja. Jambo la mwisho ndio serikali watatusaidia ni ile tunaita marketing and now consumption mpaka akata mpaka kaskara. Si ni sawa sawa? Asante sana. Kwa hivyo kwa leo mtanikubalia kwa hizo mambo nimetaja mambo mangapi? Mambo? Ha? Mambo tano. Nimeguza kuhusu coffee establishment, nimeguza kuhusu identification and management of crop pests and diseases, na nimeguzia kuhusu canopy management ya leo, na pia nimeguzia kuhusu processing, si ndio? Kule kwa Githii na kwa hiyo minanda na whatever, na ya mwisho ni marketing and consumption, si ndio? Asante, asante. Mtanikubalia sasa niingie katika msheho kwa kifupi. Nimesema hapa naongea kwa kifupi, twende kwa sha. Katika pruning, kwa nini tunasheha? Na tulikuwa tumezimwa hii, tuwemo tuzime hii. I'm sorry. Why do we prune? Tunasheha. Kwa nini tuna hii mfariti mnasheha? Ili ikitaka kuondoka, si ndio? Na mfariti tutaongea na mtu wa baba ni former agricultural officer. Hii mti sio mti mbaya, Grevillea robusta. Lakini kuna vile tutapunguza kidogo, si ndio? Katika kahawa, si ndio? Unajua kitu inaitwa Fusarium? Fusarium solani. Haya, hiyo tutaongea mambo mengine. Si ndio? Sawa sawa. Haya, we don't prune the forest trees and they are so good and they are very natural. Why do we always talk kuja hapa sasa mmetoka mpaka Nandi kuja kusoma habari ya kusheha kahawa? Kwa nini? Kwa sababu tunasheha kahawa ili tuweke mazao mingi katika branch. Na unishike vizuri sana. Mazao mingi katika branch. All round the, mimi sijasema mti. Katika branch. Utaona huko. That is why we tuna prune kahawa. Katika pruning za kahawa ile tunaita canopy management. It's a whole lesson. Imeshika mambo matatu. Mambo mangapi? Matatu. Canopy management ni kutayarisha mti yote, lakini kuna vitengo tatu. Kitengo cha kwanza ni kile tunaita pruning. Haya, nitarudia. Canopy management ni jumla. Imegawanywa katika vitengo zingapi? Kitengo cha kwanza ni kile tunaita pruning. Pruning na ndio kwa Kikuyu tunaita kusheha. Kusheha hiyo tunaita pruning kwa sisi kwa hapa ni kuondoa branches zile ambazo zimebeba ziko na nodes, ile imebeba mara ngapi? Sasa tutaanza kuwa mgumu kidogo hapa. Nimesema pruning, it is removing the branches with the nodes which have bared a crop mara ngapi? Kwa hivyo nikifika hapo utanionyesha node. Sawa? Hiyo ndio na tutaifanya practically. Haya, tunajua alternate hii, panga hii, acha hii, hiyo ni sawa na tunajua wote. Lakini hapa nimegusia kuhusu nodes. Tutaona tukifika huko. Ile kitengo ingine ya pili ni ile ambayo tunaita handling. Handling. Na niulize, handling inakuja wakati gani? Kila wakati after tumetoka katika mvua kubwa. Tukitoka kwa mvua Hiyo mwezi ingine huwa tunaenda kufanya handling, kwa sababu si kahawa ni mti tumesema. Si lazima imekuzwa na fertilizer na maji mingi. Si lazima itatoa majani mingi kwa sababu ni mti. So after every main lanes, the operation that is iko hapo mbele kwa kahawa ni handling. Handling, si ndio? Handling ni kutoa basi zile flash out, zile ambazo zimekuwa kwa sababu ya chakula na mvua, zile ambazo hatuhita. Hapo tuko na vita. Hapo tutaona huko. Katika, na ndio maana nimeona tumeweka star. Kuna branches zile tunaziita orthotropic branches kana orthotropic shoots. Hizo wacha hizo majina kubwa kubwa. Zile ni zile ambazo zinatoka katika mti main mti, si ndio? Ile tunaita, mnahitaji hapa? Mgongo. Mgongo. Mgongo utaelewa. Haya, zile ambazo zinatoka katika main, eh? Ndio zinaitwa orthotropic shoots, eh? Haya, na zile ambazo zimekuwa sasa hapa na hiyo ndio tutakuwa pale na ile class tutaanza naye. Niko na concern kubwa sana kwa wale ambao, thank you so much. Umesema umekuja na watu wanakufanyia kazi. I've noted that, eh? That is very good. That one is very key. Wale ambao tunatoa, wacha hizo za mgongo. Wale ambao tunatoa fresh out na mkono katika primary branch, hapo ndipo vita iko. Na hapo ndipo tumepoteza kahawa yetu yote ya Kiambu. Katika handling, wacha kusheha. Hapo ndipo tumepoteza kahawa yote. Na tutaenda tuone pale kwa shamba. Kwa sababu nimesema hii handling tunaweza ichukua, hata si watu wengi wanaandikanga watu, mtu anajifanyia. Si unaweza fanya hiyo haraka haraka na uende uchune majani, alafu uende mahali kwingine. Lakini kama kuna mahali tumepotezea kahawa, sio katika pruning, tunapotezea kahawa katika handling. Ni sawa? Na tutaona huko. Kwa sababu wale ambao wanatufanyia kazi wakati ule mti ni very succulent. Si sawa? Kwa hivyo uko mwepesi sana kama majani chai. Si ni sawa sawa? Kwa hivyo mtu akishika ile branch kutoa na mkono ni haraka. Akishatoa na mkono, na that is why masomo yangu mimi sitaki kusema habari mtu, nasema kuhusu nodes. Kindly mtaona pale chini zile nodes zenye zinakuwa plucked off wakati nafanya na mkono. Na hizo nodes tutaona ya kwamba katika nodes nimesema pale pruning ni kutoa zile mara mbili, wakati nafanya flush out ni ile branch yenye iko succulent, haijabeba hata mara ya kwanza. Ni kweli? Anakuja anangoa ile node. Haitatoa kahawa mara ya kwanza kwa sababu imeng'olewa. Na haitatoa mara ya pili kwa sababu it has been plucked off. Na kwa sababu it is not seen wakati iko young, hiyo mti hapo haitazaa, inaenda kusalia kule mbele kwenye hakujaguzwa huko haitazaa, si ndio? Na ndipo unapata rohonge imetoka hapa mpaka wapi? Lakini kahawa inazalia kutoka wapi? Sawa sawa. Tukiongea na ule ndugu yangu wa from agriculture atanieleza ya kwamba kwa kahawa nikiwa hapa, wewe mtu wa VTV usijali, kutoka hapa kwa kahawa wewe toa zile inchi 6 ama 5 if it is necessary. That is what we call the chimney opening, si ndio? Kutoka hapo hiyo futi 1 mpaka futi 1.5 branches ukulizia wa ukuletea branch hapo. Hiyo ni kisapele kidogo. Uwekea branch hapo, si ndio? Ili zile branches kindly na tafadhali ziwe hazijatoka from 6 inches to 1 foot, maximum 1.5 foot kwa branch, ziwe ziko karibu na main supply ya maji, si ndio? Ili branches ya kwanza ya primary no, this is primary branches ya kwanza ya secondary na ya pili na ya tatu inipatie AA. Hapo nimetoka. Kuna watu wamejua vile nimesema, si ndio? Kwa sababu iko katika main supply ya but there is no way utatoa kahawa hapa uniambie wewe ni mtu wa Kirinyaga, branch izalia huku mwisho hapa, na uniambie ati hata ukipata AA itakuwa class 5 ama class 6 minus. Ndio? That is why we are very keen katika handling, na tutaenda tuone huu. Wewe wacha tusiongee sana, wacha tuendelee mbele. Haya, mnaona mahali vita iko eh? Sasa ya mwisho tukikoja mno, ya mwisho ni ile tu, mtu aliuliza pale.
Change of cycles. Hiyo iko katika kitengo ya pruning. Change of cycles ni kufanya nini?
Kwerubia muti.
Kubadilisha ile mzee.
Kweruhia muti, kurute, eh?
Ile mzee.
Kurutera mize. Very good. Asante. Hiyo ndio kweruhia. Ni sawa? Katika kufanya change of cycle kuna mahali tutaona huko. Ili tunatoa ule mtu sababu ni mzee. Ni sawa? Lakini Mr. Kamau inakuwa hapa. Wakati mtoto alikuzwa mpaka akatoa mazao, ule mzee alikuwa. Niguo? Na kwa sababu zile branches zenye zingefanya ule mtoto akuwe na nguvu zilikuwa zimebeba kahawa. Eh? Na huwezi mwaga kahawa. Si ndio tunajua? Huwezi mwaga kahawa. Kwa hivyo kale katoto kanakuwa orthotropically weak, very weak. Ile primary ni very weak. Hii mayai tunasema hauwezi pata. Na mwalimu alisema tunaondoa ule mzee. Si ni kweli? Sasa tunatuma watu, tunawaambia enda toa ule mzee. Ni sawa? Ndio anatoa. Akishatoa amekubakishia nini?
We are weak.
Those are some of the areas technical challenges zile ambazo tunapata katika kahawa, si ndio? So katika change of cycle nitaguzia zikiwa pale, si ndio? Utaona tunatoa nini, tunatolea wapi, eh? Na kwa nini tunatoa. Tutafanya hivyo practically. Ni sawa? Haya, ile ingine ya mwisho kabisa katika change of cycle, ile nilikuwa nimeguzia kidogo hapa. Mtanikubalia? Mimi ni mtu wa Thika, Kiambu. Nikaandika Kirinyaga pruning. Eh? Hii usione picha, sitaki vita. Na it is very good. It is very good. I wrote this one here to encourage whoever who is doing this in Kirinyaga. Because kule kwa TV kila mahali tunaona hiyo. Si sawa? And it is very good. Tunaita single primary. Ni sawa? And it is very good. Kitu moja ya kahawa ndugu yangu katika ukuzaji wa kahawa, kahawa it is very experimental. Ni sawa? Si kuna ile hata ukishimba shimo kwanza unaweka majani huko chini. Na inakuwa vizuri sana. Ni sawa? So I want to applaud wale watu wenye wanafanya single primary pruning. Ni sawa? Lakini tuone ili watu wetu wasitupe kahawa kindly. Ni sawa? Ile single itakuwa tu only applicable kwa mti ikiwa first year bearing, second year na bearing that inakwisha. Ukiendelea hapo fourth year na uko kwa single, kuna kitu unapata? Utaenda tu kuone. Kwa hivyo sijaweka hapa ati sababu ati mimi ni mko Kiambu na niko Kirinyaga. Ndio tuelezane na tuende tuone huko practically. When mti ikiwa young, hata tunasema wakati iko young usipatie secondary when it's on the first round of bearing. Ni sawa? Ili you concentrate the energy because this genus Coffea, it give priority to the vegetative much more than product. Yes. And for hii mti kutoa kitu vegetative. Sasa namalizia twende kwa shamba, ndio maana naenda hivyo. Ili ikuwe vegetative, it is only require your branch iwe imekuwa hapo 2 months, eh? Na kumekuwa na maji kidogo. Ni sawa sawa? Hiyo node itatoa vegetative. But kuzaa productive, kutoa ile maua, ile flower bud, inahitaji ule mti uwe uko zaidi ya miezi 3 na umechomwa na jua vizuri, opening, sawa? Alafu kulikuwa na kipindi ya joto. Hapo kuwe kuna maji kidogo. Ili ile node within 18 hours iweze kuspike to a flower bud. Ni sawa? So wakati tuko na ile branch primary yenye ilituzalia mara ya kwanza, mara ya pili, eh? Na kama ikienda kutoa mara ya tatu, kama hautaibadilisha kweruhia, hautapata kahawa, si ndio? That is why we are very keen. And for my fellow officers, wale ambao tunafanya hivyo wapigiwe makofi. Lakini tukuje kwa shamba tuone practical, ili ule mti wenye inatumwa kwa media, eh? Na tunafurahia, si tunaona hivyo katika Inooro, eh? Tuone kama tunaweza pata hiyo profile ya hiyo mti, the same same tree for 4 5 years, si ndio? Na tunasema kahawa it is very experimental. Ni sawa kabisa. Kwa hivyo mimi nikienda kwa shamba Ile kitu kingine tutaangalia kidogo na hii hatutafanya na mkono, ni namba 3, ile tunaita sun and wind direction. Oh. Na katika change of cycle, eh? Sun, wind and sun direction, eh? For opening. Hiyo ndio yangu ya mwisho ya kuongea. Sasa hapo tunasema mahali tuko, ili niweze kueleza hiyo kwa dakika 2. Mahali tuko, si ndio? Tumeangalia wapi? Tumeangalia topography, oh no. What did I say? Topographic, okay. Hii shamba imeinama towards which direction? This west, eh? Oh, imeinama pande, wacha tuseme pande hii. Si ndio? Hii shamba mahali tuko saa hii, wote tumeangalia huko. Eh? Uso, odhio. Uso wa hii shamba ni upi? Odhio. Reke nyone, o mũndũ o mũndũ haha nĩ kĩgeranio. Ũthiũ wa mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩkũ? Aha. Sorry, hiyo nimeweka kisapere. Tunasema uso kama hivi, hii kadogo. Eh? Kuria riũa riumaga, ehe. Mom, let me get it from you, mom. Na Korea, very good, I'm noted. Yes, from there. Kuria riũa rĩthũaga, very good. Okay, let me get from there. Yes, kina two moms. Mũgũnda ũyũ haha tũrĩ, mahali tuko, ũthiũ wa mũgũnda ũyũ nĩ kũ? Asante sana, asante sana. Haya, sasa hapa nitaeleza kwa kidogo, nikikaa chini nituende kwa shamba. Udhio ama uso wa shamba yako, acha kwa sasa hii. Uso wa shamba yako ni mahali ambapo kunaingia mvumo ama current za upepo. That is the face of your farm. Kwa saa hii hapa hatuwezi pata wind current from this direction kwa sababu shamba imeinama. So current itatoka katika that side direction coming. So the face of this farm ni sawa. Hapo imekuwa tashwishi kidogo. Mahali hapo kunaingilia current za upepo. And how does this one involve us in change of cycle? Ili wakati tunakuja kutoa ile miti, if it is a must utoe hiyo mti, sawa? Utatoa mti from the face of your farm, sawa? So that the air current will not be blocked from the face. Wakati hiyo tutakuja kufanya ile flowering, utakiro. Ikishatoa siku ya mbili, siku ya tatu, ile flower itatoa ile gametes, zile pollen. Zile pollen, kahawa, it is not self-pollinated. It is closed. And how, kwa sababu hatuna nyuki za kutosha. Jahanyo kiugo nigetha. Hatuna nyuki za kutosha ku pollinate, inahitaji air current. So, kama ulikuwa umefunga shamba yako na uso, utapata flowering ya kutosha? Because we require air current to transfer those pollen grains, from the kutoka hapa mpaka pale, kwa sababu Coffea, genus Coffea, it is not self-pollinated, it is closed. Hapo tumeelewana? Nahitaji shamba yako ipate jua. If it is possible, 4 to 6 hours a day. Sunlight. Sawa? Kwa hivyo kufungua ni lazima ufungue pale juu vizuri. Kama ni kuinama, iname vizuri, hiyo mgongo ipate jua. Ni sawa? Ile jua itanisaidia kuwa imeharden zile nodes. Wakati nitapata precipitation, tunaita mvua, hiyo node itaweza ku bloom maua ya kutosha, na kama hiyo umeipress mahali inahitajika, itakupatia kahawa ya kutosha. Sasa na summarize hapo. Umeona maana ya shamba. Sasa mahali tunakuja na nikiketi chini, unasimama kwa shamba ya mtu, unaangalia na akona kahawa, lakini kwa uso ndio amepanda mifariti, ndio amepanda miti yote, ndio kuna marigo, si ndio? Eh? Unaona mahali nakujia ndugu yangu? So huyo mtu kwa kweli atapata kahawa, ni sawa, sikatai, kwa sababu yeye ni mkulima, ni sawa. Lakini kuna ile mark ya hatafikisha ya kahawa, si ni kweli? Kwa sababu ile ya current haingii kwa shamba, pia hapati ile sunlight ya kutosha, si ni kweli? Mutireke karethi ili nikunywe maji twende kwa shamba. Asante sana.